Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tunaendelea kila siku kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mzima huu wa Ramadhan. Hadithi yetu ya leo, mpokezi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ameipokea kutoka kwa Mola wake. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kila amali ya mwanadamu ni ya kwake yeye mwenyewe isipokuwa saum, isipokuwa funga. Allah anasema fa innahu li, hakika ya funga ni ya kwangu mimi Allah, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ninayejua malipo yake, mimi ndiye mwenye kujua na mwenye kulipa malipo yake. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, ndugu yangu mfungaji, hadithi hii kwa nini isiwe faraja kwako? Hadithi hii kwa nini isiwe bishara kwako? Kwa sababu Allah anasema amali zote unazozitenda ni za kwako, isipokuwa funga ni ya kwake yeye, na yeye ndiye ajuae namna gani atakulipa. Hii nini maana yake? Hii maana yake malipo ya funga hakuna ajuae isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah atutakabalie funga zetu, atukubalie funga zetu, atupe siha njema na afya njema, atupe umri mrefu ili tuendelee kumtii na kumtumikia. Hadithi hii ameipokea Alimamu Al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan Al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa 274. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.